Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetaka uchunguzi huru na wa haraka ufanyike ili kubaini kifo cha aliyekuwa mwandishi wa habari wa Aljazeera Shireen Abu Akleh mwenye asili ya Palestina na Marekani. Hayo yamejiri saa chache baada ya maofisa wa polisi wa Israel kuonekana kwenye video wakiwapiga waombolezaji wakati wa mazishi ya Abu Akleh yaliyofanyika katika jiji la Jerusalem nchini humo. Mwandishi huyo aliuawa wakati akifuatilia makabiliano katika kambi ya wakimbizi ya Jenin kwenye eneo la Ukingo wa Magharibi. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas ameishtumu Israel kwa kuhusika na mauaji ya Abu Akleh na kuitaka Israel kuwajibishwa, huku taarifa zikidai kuwa aliuawa na wanajeshi wa Israel. Mauaji yake yamezua mvutano kati ya Palestina na Israel, huku kila mmoja akimlaumu mwenzake, ambapo kituo cha Aljazeera kimesisitiza kwamba mwandishi huyo alipigwa risasi kwa makusudi. Uchunguzi wa awali wa Israel umeonyesha kuwa ni vigumu kufahamu ni nani hasa aliyehusika na mauaji ya mwandishi huyo aliyepigwa risasi. Kwa upande wa Palestina, imekataa kushirikiana na Israel kuchunguza mauaji hayo, huku Marekani, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa ukitaka ukweli kuwekwa wazi na wahusika kuchukuliwa hatua. Mauaji hayo yamelaaniwa vikali duniani kote, wakati huu mataifa ya Israel na Palestina yakituhumiana kuhusu ni nani aliyehusika na kitendo hicho. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.